Asante na karibu Kivulini. Leo nimepewa dhamana ya kutembelea eneo la Mikumi, eneo ambalo lipo chini ya jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ECT. Kubwa zaidi ni hitimisho la mkutano wa hadhara ulioendeshwa na mchungaji mlezi wa mtaa huo, Mchungaji Daniel Martinus Machage. Na mkutano huo ulidumu kwa muda wa majuma mawili. Nilifurahishwa sana kuona roho zaidi ya 12 zikibatizwa na nilipata nafasi nzuri ya kuzungumza nao, lakini nilifurahishwa zaidi kukutana na binti mdogo ambaye anaitwa Lucia Dickson Samueli. Huyu ni miongoni mwa watoto kati ya watoto 8 wa mzee Dickson Samueli. Wazazi wake si Waadventista wa Sabato, wala wenzake pia si Waadventista wa Sabato, ila yeye alifuatilia mahubiri hayo na akaamua kubatizwa.
Naitwa Lucia Dickson Samuel, natokea Mikumi, Morogoro.
Na Lucia, wewe ni umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Mikumi.
Hapa hapa Mikumi. Baba na mama wapo hapa hapa Mikumi. Sawa. Na sasa hivi upo level gani ya elimu?
Mimi niko yani mwakani natarajia kwenda form 1.
Form 1. Hongera sana.
Asante.
Natamani pia tuzungumze kidogo kuhusu leo ambayo ni siku pekee ambayo umeamua kubatizwa. Wazazi ni wa Sabato?
Hapana.
Si wa Sabato?
Sio Sabato.
Wote wawili? Baba na mama. Ila wewe ndio umeamua kubatizwa.
Ndiyo.
Nyumbani wako wangapi?
Tuko 8.
Mpo watu 8. Na wengine ni wa Sabato?
Hapana. Sio Sabato, ni RC.
Ni RC. Sawa, wewe mwenyewe ndio umeamua kubatizwa.
Ndiyo.
Kitu gani ambacho kimekusukuma ukasema mimi bwana leo ninaamua kubatizwa?
Nimependa mwenyewe. Kutokana nimesikiza maombi yao, jinsi wanavyoomba, nikapenda.
Umependa. Kuna rafiki yako yeyote ambaye amekuambia kwamba njoo hudhurie katika mkutano mmoja ama nyingine, au kitu gani ambacho kilikupendeza sana ukaamua kuingia rasmi katika kanisa hili?
Kuna rafiki wa mama yangu ambaye ndo amesema niende kwenye mikutano. Nilipoenda kwenye mikutano ndo nikaamua kuja kubatizwa.
Okay.
Binti huyu ambaye ana tatizo la mguu hapa anabatizwa.
Lucia, kwa kuwa umemchagua Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kwa Baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake.
Amina.
Amina. Na baraka anazotupa.
Sawa. Na nyumbani hawakukugombeza kwa moja ama nyingine, kama mama au baba wakakukataza kwamba usiende katika mkutano wowote?
Hapana. Hawakunikataza.
Na leo umebatizwa, nyumbani kule hawawezi kukugombeza?
Hapana. Hawezi kunigombeza.
Hawezi kugombeza. Mimi nikupongeze sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Kitu gani ambacho unawaambia watu wengine ambao wanakawia kufanya maamuzi sahihi ya kubatizwa?
Mimi nawaambia kwamba wasichelewe, muda ndio huu.
Amina.
Haya, asante sana Lucia.
Asante.
Haya, mtazamaji, ni matumaini yangu umepata kitu kutokana na maelezo haya mafupi ambayo tumetoka kuzungumza na binti huyu mdogo ambaye anaitwa Lucia katika eneo hili la Mikumi hapa mkoani Morogoro. Ni kitu kizuri sana. Yeye ni miongoni mwa wabatizwa wa siku ya leo, na siku ya leo basi takribani watu 12 wamebatizwa katika eneo hili la Mikumi, na haya yote yametokana na mkutano ambao umeendeshwa na mchungaji wa mtaa huu wa Mikumi, Mchungaji Daniel Martinus Machage, ambapo ameendesha mkutano huo kwa muda wa wiki mbili. Ni kitu kizuri.
Nzuri sana, na mimi mwenyewe pia nimefurahi kumuona binti huyu ambaye ameamua kufanya maamuzi sahihi ya kubatizwa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Nikushukuru sana, asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini, endelea kuitazama.